Lipuka moja baada ya nyingine. "Jamani, fungua mlango tukae nje," mtu mmoja alipiga kelele. Lakini nje kulikuwa na mto uliozunguka mlima wote. Ndani ya handaki kulisikika milio ya ngurumo zisizoeleweka. Vibwengo vikaanza kutembea juu ya dari la treni, vikipiga kelele za huzuni. Mizimu ya watu waliopotea huko miaka iliyopita walijitokeza. Baadhi walikuwa wamevaa sare za shule, wengine suti za harusi. Wote waliangalia ndani kwa hasira na uchungu. Abiria waliobaki walikumbatiana. Mmoja aliswali, mwingine alicheka kama kichaa, mwingine akawa anavuta bangi kwa hofu. Kijana mmoja jasiri, Samuel, aliamua kushuka na kuchunguza mbele. Alipoingia ndani ya handaki, alikuta sanamu ya askari waliogeuka mawe ni walinda mwisho. Kulikuwa na maandishi ukutani: aliyejaribu kutoroka akakumbana na nafsi yake. Samuel alirudi mbio. Gari moshi likaanza kujiendesha lenyewe. Halikuhitaji dereva tena, lilionekana kuongozwa na nguvu za ajabu. Asubuhi ilipofika, treni ilifika kituo cha mwisho mtoni, lakini kilikuwa kijiji cha kale kilichojaa makaburi tu.